Baadhi ya wafungwa kule wameona yani kama kuna vijana wanaishi hivi, basi kuna watu wameokoka duniani. Basi tuko na Bushangaro hapa kutoka Kagera.
Anakula wali.
Nakula wali
Ambaye siku za mwanzo ulikuwa unasema ushibi.
Nilikuwa sishibi.
Ambaye siku za mwanzo alikuwa anasema hashibi wali.
Nilikuwa naamka usiku na kazi, kama ni mfungo naamka saa 12 nakula.
Ndio naendelea
Tuko na Betha hapa.
Hiki ndio chakula ambacho tumemwandalia mzee wetu. Nimeandaa mimi hapa, mimi Sifa. Anapotoka gerezani, sijafikiria kwamba sijui nichinje kuku gani au kilo ngapi za nyama, sababu najua mzee wetu huko kote hayupo na sisi tumeshajua kumbe chakula ni chochote. Hii ni mboga ya Ni nguniani tunaita huku.
Nguniani. Majani ya maharage.
Majani ya maharage. Njegere zimechanganywa na mahindi mabichi, maharage mabichi alafu na bilingani. Sasa sio rahisi, kwa sababu sisi tulijuaga chakula ni nyama za kuku. Walikuwa wananiuliza sema baba umchinjie kuku, unajiuliza sema baba huko hayupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Tuko hapa tunafurahia, tunaona siku hii kama siku ya baraka sana. Hata kama huko mbele, lakini siku ya leo tunamshukuru Mungu sana sana. Basi ndio kwenye mitandao karibuni chakula.
Kwa kweli. Mwingine.
Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo siku ya leo tumeipata, kwa sababu tumeikumbuka kweli kweli. Na wakati leo uko natembea mchana hivi, hata singaa natembea hata sio
Funga ulikuwa unafanya nini? Jitihada tu ya kutaka iweko. Mzee naona alikuwa amezikumbuka kande hapo. Jitihada ya kutaka iweko namna ambayo baba atatoka eneo lile la mateso. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyote. Mbarikiwe sana sana sana.
Lakini mtumishi Isaac, unadhani Dani ni mtu mkubwa sana?
Baba.
Dani ni 2005.
2000?
Na tano.
2090?
2005.
Sogeza kiti mbele.
Mimi anatosha, niko nao
Tumesharudi, njoo kwa hapo.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Siku ya kwanza usiku wa saa 7 na dakika 13 ndao niko na watoto wangu tunakula chakula kwa pamoja. Kiujumla haya ndio maisha yangu.
Ya kweli.
Hii kwangu ndio fahari. Siamini katika ubora wa kuonekana mimi ni zaidi ya mtu mwingine. Huwa napenda wote kwa sababu wote tuliumbwa kwa sura ya Mungu, ya sura na mfano wa Mungu. Na pia siamini nani ni wa kijijini, nani ni wa mjini, nani ni bora. Hapo ukiangalia tupo na watoto tofauti tofauti.
Ndio.
Na bado ni kwa sababu tu wamechoka, lakini pia wamenihurumia, walizani pengine na mimi nilale mapema, kwa sababu kimsingi gerezani kwa siku nyingi kupata usingizi wa masaa 5 mfululizo haikuwa rahisi kuupata. Kwa hiyo ningeweza kusema nina usingizi mwingi, lakini sasa hivi ni saa 7 usiku, tuko na watu wa maeneo mbalimbali, wa mjini na kijijini.
Waliokuwa wamekuja kwa ajili ya kusikiliza hukumu.
Tunakula pamoja. Walikuja kusikiliza hukumu kwenye mazingira hatari kiasi hicho. Kwa hiyo ukiangalia hapa kijana wangu katoka Chali nani? Kibaha. Faida hapa katoka Kahama. Elbert hapo katoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kijana pale katoka Kahama, kijana katoka Kahama, huyu katoka Kahama. Basi hapo tuko na engineer Arnold hapo kutoka Musti. Engineer Arnold yangu kutoka Musti hapo.
Mwandishi wa kitabu cha vijana
Katika njia za Mungu.
Katika Njia za Mungu, ambacho wamesoma baadhi ya wafungwa kule, wameona yani kama kuna vijana wanaishi hivi, basi kuna watu wameokoka duniani. Basi tuko na Bushangaro hapa kutoka Kagera,
Anakula wali.
Nakula wali,
Ambaye siku za mwanzo ulikuwa unasema ushibi.
Nilikuwa sishibi.
ambaye siku za mwanzo alikuwa anasema hashibi wali.
Nilikuwa naamka usiku na kazie, kama ni mfungo naamka saa 12 nakula.
Ndio naenda yeye saa moja.
Ndio unaendelea kufunga.
Tuko na Betha hapa, tuko na Devota pale. Kimsingi
Baba na mimi nipo.
yupo na Mode hapo ambaye anashika kamera.
Kameraman.
Kimsingi sisi hatuna ugomvi wa kwamba ungetupelekea tuwe kwenye maumivu haya tulionayo.
Amen, amen.
Sisi tunaamini shetani huchukizwa sana na ushirika wetu, upendano wetu, na anajua hii ni jamii inaweza ikaja kusababisha kizazi kipya kutokea na chenye ushirikiano na kutokubaguana, na hivyo ikawa hasara kwa wanaopenda yeye tu, aidha na watoto wake au na ukoo wake, angeishi kwa ukwasi na kuabudiwa, kuonekana ni Mungu, kwa sababu sasa ana uwezo mkubwa na wengine wanakwenda kuomba kazi kwake, wanaenda kuomba chakula kwake.
Sana.
Mwita boss.
Lakini mimi ningetamani namna ambayo inaweza kufanya kila mmoja awe na kitu, hususan chakula na malazi, iwe ni uhakika kwa njia tu za kawaida kabisa. Hivyo acha Mungu kwa kuwa anaruhusu tuwe tunaingia kwenye majonzi ya aina hii na kukatisha furaha hii ambayo tunakuwa nayo, cha mapenzi yake yatendeke. Mimi nimeishi hapo, kama kuna mwingine.
Hiki ndio chakula ambacho tumemwandalia mzee wetu. Nimeandaa mimi hapa, mimi Sifa. Anapotoka gerezani, sijafikiria kwamba sijui nichinje kuku gani au kilo ngapi za nyama, sababu najua mzee wetu huko kote hayupo na sisi tumeshajua kumbe chakula ni chochote. Hii ni mboga ya ninguniani tunaita huku
Nguniani. Mboga ya maharage.
Majani ya maharage.
majani ya maharage, njegere zimechanganywa na mahindi mabichi, maharage mabichi alafu na bilingani. Sasa sio rahisi, kwa sababu sisi tulijuaga chakula ni nyama za kuku. Walikuwa wananiuliza sema, baba umchinjie kuku, unajiuliza sema baba huko hayupo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tuko hapa tunafurahia, tunaona siku hii kama siku ya baraka sana, hata kama huko mbele, lakini siku ya leo tunamshukuru Mungu sana sana. Basi ndio kwenye mitandao karibuni chakula.
Kwa kweli. Mwingine
Na sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo siku ya leo tumeipata, kwa sababu kwa tumeikumbuka kweli kweli.
Amen. Kwa kweli.
Na wakati leo uko natembea mchana ile, bado singala tembea hata sielewi ninakoenda. Mwisho wa siku ndo aje akanishtua njiani. Aje akanikuta hadi akaja akaniita kama mara mbili hivi, lakini mpaka nafika jioni baba yuko hapa na tuko nashiriki chakula kwa namna kama hii, basi sisi tunakuwa tunajisikia vizuri sana.
Nakupata hapo.
Sana sana, sio kidogo. Sisi tunamshukuru Mungu sana na tunawashukuru wote ambao kwa gharama zao waliamua kutoa fedha,
Ah, sana baba, sana.
Kwa kweli.
muda, kufuatilia, kukomenti, kuulizia maendeleo ya kesi ya mzee inaendeleaje kwa moyo kila
Amen. Amen.
Changia chochote.
siku. Tumechangiza kama mara tatu ile ya kutangaza moja kwa moja, lakini mlikuwa na moyo wa kuchanga tena na tena. Sisi tunawashukuru sana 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 sana.
Amen.
Tukimwona mzee hapa tunakuwa tunaona na nyie mmehusika, japokuwa mko mbali na upeo wa macho yake, lakini bado tunajua mmehusika kwa kiwango kikubwa sana.
Sana. Ni sahihi sana.
Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye.
Amen, amen.
Mwingine.
Mgumu sasa, mgumu sasa.
Sisi tulikuwa tunaishia tenki hapo. Anyway, mimi niseme kwamba kwa sababu sasa kuna watu wanatuangalia, lakini sisi tuko tunashiriki tu chakula hapa.
Jambo la msingi ni kwamba huyu ni baba yetu wote. Unajua kujifunza sio lazima tu unakula naye chakula.
Amen.
Unaweza kuwa unajifunza na anaweza kama amekusaidia kwenye mazingira mbalimbali.
Ni kweli.
Kwa ndio maana naamini kwamba hata wewe ambaye unatufuatilia kuna kitu umepata kwake.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa pamoja, kwa kuwa huenda na wewe ulikuwa unamkumbuka kwenye maombi yako au wakati mwingine ulikuwa na naamini tu kwamba kwa kadri ya vile ambavyo mlikuwa mna haja ya mzee awe nje, basi mnaweza mkapokea mkajifunza mwenyewe vitu viwili vitatu kwake, kwa yale ambayo ataongea au atafanya kwa wakati ambao tutakuwa naye.
Amen. Amen.
Neema ya Kristo Yesu pamoja nanyi. Amen.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu.
Ndio.
Kawahile.
Ngoja na mimi niongee kidogo kwa sababu kiukweli tuna furaha. Kwanza kabisa tunafurahi sana kwa kuwa na baba mwenye moyo wa upole, mwenye upendo wa kweli. Kwa kweli mimi mwanzoni babangu nilivyokuwa namchukulia nilikuwa mtu mkali sana, mtu ambaye, lakini kumbe ni mtu ambaye ni friends kabisa yani.
Amen.
Ni baba ambaye hata akifika mnakuwa na furaha na amani.
Sio amekuwa mpole baada ya kutoka jela.
Hapana, haya ni maisha yetu ya siku zote.
Amen.
Haya ni maisha yetu ya siku zote. Hata kama tumetoka Kahama kuja kushuhudia rufaa ya mzee wetu, tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo imeenda, kwa sababu sisi furaha yetu kubwa ilikuwa ni kwamba mzee atoke. Yaani furaha yetu kubwa ilikuwa kwamba ni mzee atoke kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mungu kwa jinsi alivyotoka. Basi hata kwa siku ya leo tumejaribu kuonja upendo wake pia. Tunamshukuru Mungu sana. Amen.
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 Mimi nimeamini kwamba duniani ubinadamu upo kulingana na mambo ambayo yalitukabili na mzee hapa na watu wa Mungu hapa. Watu wale walioamua kulia pamoja nasi. Mimi nawashukuru sana sana sana.
Sana sana.
Yaani kupitia mambo haya ambayo tumepitia, tumeamini kabisa kwamba kumbe kuna watu wa Mungu.
Amen.
Na watu wa Mungu sio wale wanaoomba tu, bali watu wa Mungu ni wale wanaofikiri kutenda jambo jema.
Amen.
Kwa hiyo asante kwa wewe uliyefikiri jema, uliyetenda jema, uliyetoa mchango wako, maombi yako, kilio chako, chochote ulichokifanya kwa ajili yetu. Basi sisi tunamshukuru Mungu. Haijalishi tumemwona mzee kwa dakika chache, kwa sababu shetani anawaza mambo mengi sana.
Ni kweli.
Mungu yeye na wanadamu wake wanaompenda kweli wanatamani aishi miaka 200.
Ni kweli.
Lakini shetani kwa sababu anapenda uovu, basi yeye anatamani angeishi hata dakika 2, ni nyingi sana kwake. Ila sisi tutaishi kwa mapenzi ya Mungu anayoyataka.
Amen.
Asante.
Amen.
Asante. Ila mboga hapa tunatafutiza.
Kwa kweli.
Kwa hatujui tushibe, tukalale au tulale peke yako, tafikiri tumeufumania ni jela.